Karibu sana tuzungumze na wadau wa mchezo huu wa boxing. Nipo na Mchumia Tumbo, ni usiku wa mabingwa kweli kweli. Tunafunga mwaka kibingwa. Karibu, mimi naitwa Watan Abdulaziz, nipo na Mchumia Tumbo. Kwema mkuu?
Safi Captain.
Unavyoniangalia kama unataka kunipiga.
Hapana, kazi zetu sisi za mapigano. Vita tumezoea vita. Hatunaga sisi kulemba.
Unadhani usiku huu utakuwa usiku wa aina gani?
Usiku huu kwa mwaka huu utakuwa ni usiku wa mwisho kufurahi watu na kuangalia raza zilizokuwa nzuri zaidi, kwa sababu mapambano ya leo yako vizuri vibaya mno. Atakayekosa leo maana atajilaumu sana.
Tuzungumzie pambano la Suleiman Kidunda dhidi ya Tshimanga Katompa. Unaliona haje pambano hili?
Safi sana. Suleiman Kidunda ni kiongozi wangu toka tukiwa jeshini. Yeye alikuwa ni kapteni wetu na anajua. Unajua Suleiman Kidunda anachora ngumi. Yaani hachezi ngumi, anachora. Kwa hiyo mimi namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri. Na huyo ndugu yetu huyo Katompa, nimemwona alivyocheza na ndugu yangu Dula. Ni mtu ambaye naye akatoka amacha, naye ana uzoefu kidogo, lakini kakutana na mzoefu zaidi yake. Kuna shughuli ambayo ataipata, atafundishwa ngumi zinavyochezwa. Kidunda ni mtu mmoja hatari sana.
Lakini umeona namna ambavyo Tshimanga Katompa anapigana, ni mtu ambaye anacheza mchezo wa freestyle, yani hana formula maalum, yeye anacheza na jukwaa, tuseme hivyo.
Good.
Ataweza kucheza naye Suleiman Kidunda?
Good, nzuri sana. Sababu anacheza na majukwaa na nini, afu ni mtu mjeuri.
Entertainment box ndo anafanya yeye.
Agala yo. So leo wale watu ambao wote walikuwa kwa sababu wamezalilisha viongozi wa Tanzania na nini na nini, ila leo Wakongo watashuhudia kipigo watachokipata kutoka kwa Kidunda. Kidunda ni bonge perfect boxer, anajua ni champion master, sawa, na ana majigambo, anaweza kuelezea mchezo na nini, yuko vizuri. Ila leo kitachotokea leo itakuwa ni ngumi ambazo zina staili yake nzuri. Na mfahamu jamaa naye ni mzuri, lakini jamaa ni mzuri zaidi, Kidunda ni mzuri zaidi.
Kidunda amesema akipigwa yeye tumepigwa Watanzania wote.
Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu tumekwenda si kupigana Urusi wapi, si Uingereza, China. Ndio inavyokuwa kwamba unapopigwa bondia mmoja, kwa sababu sisi sio kama mchezo wa mpira, tunapeperusha bendera mtu mmoja, unabeba nchi. Unapokuwa umeanguka wewe, umeangusha nchi. Lakini leo nchi haianguki kwa sababu Kidunda tunamwamini yuko vizuri.
Mchumia Tumbo, tusije tukakimbiana mara baada ya pambano.
No, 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 no.
Mimi nitakutafuta.
Amini usiamini kwamba leo kitachozaliwa kitazaliwa kipya. Good luck, yani Kidunda perfect boxer.
Nikushukuru sana. Ndugu yangu, ulikuwa.
Mi kauli moja tu ambayo naiheshimu ya Kidunda kwamba hatukupigi unavyotaka wewe, tunakupiga tunavyotaka sisi.
Kwa nini? Kwa nini hiyo kauli imetokea wapi kwanza?
Kauli ngumu sana hiyo.
Na mnamaanisha nini?
Hatukupigi unavyotaka wewe, tunakupiga tunavyotaka sisi Leo.
Ndio kitakachotokea leo. Bwana, mimi nikushukuru. Kiongozi, una lolote kumwambia Kidunda usiku wa leo?
Kaka Kidunda mimi najua anatu represent sisi, lakini Kidunda sisi tuna imani kubwa sana kwamba ataipeperusha bendera ya Tanzania ipasavyo leo. Tuna imani naye na tunaenda kuona mchezo sasa hivi.
Nikushukuru.
Nisiongee mengi sana.
Nikushukuru sana. Kiongozi, tumalizie hapa.
Bwana, tunamtegemea kwanza Kidunda. Sisi kama sisi tunamtegemea, tupo kama nchi tunamwangalia yeye pia, na daima atatuwakilisha vyema siku ya leo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shila.
Shila, mimi ndo namalizana naye. Naitwa Watan Abdulaziz. Hicho ambacho umekiongea, wanasema Kidunda usiku wa leo ataondoka na ushindi na bendera ya Tanzania itapeperuka vyema. Sina lingine la ziada. Kwa heri.
Oh, in! Wow.